Hello, mambo vipi? It's me Mary Joseph na niko tena mahali hapa katika kuhakikisha kwamba na kufahamisha ama unafahamu yale yote ambayo unapaswa kuyafahamu kwa upande wa entertainment. Of course mambo ni mengi kweli kweli, lakini katika hili aisee nimefurahi sana. Unajua bana, kuna mambo mengine yanakufurahisha hata kama unaona kabisa ni utumbo ambao umeongelewa hapo umeandikwa, lakini sometimes kuna kinakupa tabasamu fulani. Anyway, kabla sijaendelea mbele, naomba nikupe hili swali then utajibu kwenye uwanja wa comment, alafu tutaendelea na hii habari. Kwa mfano ndoa ikagonga hodi mlangoni kwako right now, je, uko tayari kuifungulia mlango? Yani kwamba are you ready to get married right now? Ikiwa wewe ni mkaka ama ni mdada ambaye unanisikiliza sasa hivi ambaye bado hujaolewa, kwa mfano ndoa inagonga hodi mlangoni kwako, uko tayari kuifungulia? Aise, swali hilo bana amekutana nalo Kajala Masanja, mama yake na Paula, mwanamama ambaye kiukweli ama kwa namna anavyoonekana tayari ameshakula chumvi nyingi, japokuwa si sana, lakini namba zake za umri zinasomeka nyingi nyingi tu, na unafahamu mpaka sasa hivi hajaolewa of course. Sasa kupitia Insta story yake jamani, design fulani hivi kama yeye hayuko tayari kuolewa kwa sasa hivi. Yani anakuambia kabisa kwamba yani hiyo ndoa ikigonga wala isijisumbue kwa sababu mimi haitonikuta nyumbani. Jibu lake bana limesababisha hata mimi nicheke sana. Niko na Kajala Masanja by the way, kuna memes ambayo usiku wa jana alishare kupitia Insta story yake, nami nikainyakua pale, nikaichukua ili tuweze kujadiliana mimi na wewe mahali hapa, lakini pia niweze kukujuza yale ambayo ameandika Kajala kupitia hiyo memes. Bana we. Jamani, kila siku nimekuwa nikikutana na swali linalouliza kwamba hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya uingie kwenye ndoa? Sababu zipi zinapelekea kwa wewe kutaka kuolewa maybe ama kuoa? Unaona? Yani kwamba ni sababu ipi ambayo inakupelekea uende huko? Na kitu kimoja ambacho nahitaji ufahamu ni kwamba sababu ama ile kitu ambayo inakufanya wewe, jibu lako katika swali hili la kwa nini unataka kuingia kwenye ndoa ama ni kwa nini unataka kuolewa sasa hivi, basi hiyo ndo afya ya ndoa yako. Yaani afya ya ndoa yako itategemeana na jibu lako kwamba ni kwa nini niolewe ama nioe kwa wakati huu, kwa sababu tumeona watu wengi sana kwamba wanaingia kwenye ndoa alafu maybe wanakuwa hawako tayari kwa sababu tu mwenzake amefanya na yeye anafanya, aidha shinikizo la wazazi, alafu end of the day uko kwenye ndoa unaingia na mtu ambaye si sahihi, matokeo yake ikaja ikakupiga na kitu kizito kichwani. Sasa bana, si ajabu hata katika ile jibu la Kajala alilolijibu, kwa maana kwamba ukiachana na umri, unaona umri is just a number, always watu huwa wanasema kwa umri wa isikutishe kwamba kigezo cha mimi da mkubwa hivi aisee, ngoja niolewe, ngoja nizae mtoto, umri wote mimi nafanya nini nyumbani? Sasa yeye Kajala hataki hata kuolewa jamani, amekwambia kwamba yani hata kama hiyo ndoa ndo inagonga mlango sasa hivi, hata isijisumbue kwa sababu siko nyumbani, kwa hata sitoisikia. Yani ni kwamba siko hata nyumbani, afadhali hata ningekuwepo ningeisikia, labda ningekuja kufungua mlango or whatever, ningevunga, lakini siko kabisa. Kuna hii memes ambayo imeandikwa hapa, marriage is knocking on your door, are you ready? Yani if marriage, yani kama kwa mfano ndoa hivi, yani ndoa inagonga mlangoni kwako, je, uko tayari? Uko tayari kuoa wewe ama kuolewa? Yani akajibu I'm not even in the house, yani sipo kabisa hata ndani ya nyumba, yani sipo kabisa ndani. Sasa hiyo inayogonga sijui itafunguliwa na nani, kwa sababu siko kabisa ndani. Ukiachana na utayari, siko kabisa ndani. Alafu Kajala kaongezea pale akaandika hata usijisumbue, sipo nyumbani. Alafu akacheka sana, anasema hata usijisumbue kabisa, yani hata kuja kwa sababu sipo nyumbani, kwa hata usihangaike kuja kugonga mlango, utaumiza vidole vyako bure. Ana maana gani katika hili jibu lake? Ina maana yeye hataki kuolewa sasa hivi. Yani sio kwamba hataki, ni kwamba hayuko tayari, kwa sababu kuingia kwenye ndoa just ni utayari wa mtu. Ila ukiingia kwa shinikizo, hapana, itakuwa umeharibu sana, na hata hiyo ndoa yako sidhani kama itaweza kufanya vizuri ama kufunction, yani hayo maisha yako ya ndoa ndo kila siku misunderstanding na kila kitu, kwa sababu haukuingia pindi ambapo ukiwa tayari, la umeingia tu labda wazazi walitaka wewe uoe ama uolewe kwa kipindi hiko, au huenda labda ulikuwa Vile lile tendo, unajua vile, lakini pengine labda ulikuwa unatamani nini, uzao labda watoto sijui nini nini, lakini pengine labda, lakini ukiingia kwa utayari kwamba umeona kabisa kwamba hapa nimeshafudhu kabisa yale maisha ya kuishi peke yangu, ile level yani nimeshavuka, kwamba yani nimeshatimiza mambo mengi katika maisha yangu ya kibinafsi, nataka sasa hivi nataka niongeze sasa ndoa kwenye orodha yangu, bana, nataka niongeze mtu kwa sababu vile vitu vyangu binafsi nimeshamaliza, kwa sasa hivi niko tayari katika kuingia kwenye ndoa na kadhalika. Jamani, jamani. Kuna wale wengine wanaosemaga kuolewa ni sheria. Jamani. Anyway, iko hivyo. Huyu hapa ni Kajala Masanja. Unafahamu siku za hivi karibuni pia alivyokuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Walikuwa na malengo sana na hatimaye hata kufunga ndoa, pengine walikuwa wameplani vitu kama hivyo, lakini limetokea la kutokea, ndio hivyo, hata ile ndoa haikuweza tena kufunction na kadhalika. I mean not ndoa, yani mahusiano yakaishia njiani kabisa. Yani hata miezi 6 yalifika yale mahusiano, I don't think so. Hata mwaka hayakufika yale mahusiano, yakapotelea huko yalipopotelea. Lakini watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa hamu ndoa ya Kajala pamoja na Harmonize, huku wengine wakisema da, yani Kajala ukikubali wewe kuolewa na Harmonize, da sijui itakuwaje. Sababu mwezi mdogo ndo kwanza miaka 20 na ngapi, 29 sasa hivi Harmonize au 28, alafu wewe mama tayari una 30 something huko, namba namba hizo huko hizo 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 ambazo zinasomwa hivi. Unajua Kajala amemzaa Paula akiwa na umri wa miaka mingapi? 19 kama sio 20. Kwa kama 19 20 umri wake plus na umri wa mtoto plus na umri wake, hapo utakuja kupata hizo namba za Kajala katika umri wake, unaona. Kwa watu wengi sana wameona wamekuwa wakimwambia kwamba da, lakini wengine walikuwa wakisema bora hata uolewe, hata kama ni mtu ambaye sio rika lako, amini sio age yako, kwamba haulingani naye kiumri, lakini bora umempata mtu na utayari ndo kitu ambacho kinahitajika. Wala usisikilize maneno ya watu, yani usisikilize kabisa maneno ya watu, wewe endelea tu zako na maisha yako. Lakini ndo hivyo, hakuweza kufanikiwa, mahusiano yao yakavunjika, na hatimaye sasa hivi tunamuona Harmonize yuko kwenye mahusiano na binti mwingine ambaye ni Brianna Mzungu huyu, na sasa hivi wako wanakula bata huko Zanzibar. Of course nimeona video kadha wa kadha za Harmonize, ukiachana za siku zilizopita walivyokuwa kule Zanzibar wanaogelea beach na kadhalika, lakini kuna hizi leo ambayo unafahamu huyu amekuwa amechaguliwa kuwa balozi wa usafi, kwa alikuwa anafanya usafi kule fukwe za Zanzibar, kondo hivyo bana, na mzungu wake pale. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Na Harmonize bana sasa hivi hataki kabisa kupoteza kitu. Yani hataki kabisa kupoteza kitu, kwa sababu labda tu ndio hivyo isiwe mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kile ambacho anakipanga wewe sio kile ambacho anakipanga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana yake kabisa ambayo amekupangia wewe. Kwa hiyo huko kote ambako unapita kama yako yalibomoka alafu ukakufuru kusema kwamba why, hapana, huenda huko siko. Kwa hata Kajala huenda hakupaswa kuolewa na Harmonize, ama Harmonize hakupaswa kumuoa Kajala, na ndio maana akasogezwa mbele kabisa na kumpata Brianna. Sasa na huyu ngoja tuone kwamba watafunga ndoa ama ni vipi. Lakini kwa Kajala of course sina kumbukumbu, sijui kama wewe unanisikiliza hapo unaweza kunisaidia kama umeshawahi kusikia ama kushuhudia Kajala akiolewa, yani huko zamani, kwamba mahusiano yake gani ambayo aliweza kufunga ndoa, yani alishawahi kuolewa? Sababu na P Funk hapana, hawakuwa mke na mume, zaidi tu ni wazazi, yani walizaa tu yule mtoto mmoja ambaye ni Paula. Na hapo kati kusema ameingia na mtu fulani kwenye mahusiano kwamba amefunga naye ndoa, hapana, kwa kweli sijawahi kusikia hiyo story, labda kama kipindi hiko nilikuwa mimi bado sijaingia mitandaoni, lakini bila shaka ni big no. Kwa sasa anavyosema kwamba hata ndoa isijisumbue kugonga mlango kwa sababu haitomkuta nyumbani, ana maana gani? Je, hayuko tayari kuingia kwenye ndoa? Ni kwa nini? Wengine wanasema kwamba mtu unakuwa unakwepa majukumu, kwamba yani da, better to stay single. Tumemwona Tunda naye juzi kati tu hapa alikanusha yale maneno yake, ama alisitisha ule mpango wake wa kuolewa mwaka huu hapa mwezi wa 12, kwa sababu alisema mimi nisipoolewa mwaka huu hapa najiua. Sasa da, imefikia mpaka mwezi wa 12 huo hujaolewa, watu wakawa wanajiuliza sasa, okay, mwezi wa 12 tayari wewe Tunda wewe inakuwaje? Mbona hujajiua mpaka sasa hivi? Lakini baadaye akasema nimesogeza mbele mpaka tena mwakani mwezi kama huu hapa, ulikuwa ni mwezi wa 11. Kwa hiyo anakuambia na kukaa single.
Yani hakuna kitu kizuri kama kustay single. Kwa kuna watu wengi sana ambao bado wanayapenda maisha ya usingle, lakini si walaumu kwa sababu kila kitu ni utayari. Ukiingia kwenye ndoa kama tu yani ukiingia kwenye ndoa endapo ukiwa tayari kwamba umemaliza mambo yako yote, sasa hivi niko tayari kuingia kwenye ndoa, niko tayari kubeba majukumu, kwa sababu ndoa is all about majukumu jamani. Ukiingia kule, ule ni ulimwengu mwingine kabisa. Kwa inabidi uwe tayari kabisa kujikana na uingie mule, yani hivyo, yani na mtu ambaye sahihi kabisa ambaye umepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiachana na utayari, pia unatakiwa usukume gurudumu la maombi kisawasawa ili uletewe mtu wako sahihi, kwa sababu usipofanya hivyo pia naweza ukaangukia pua, alafu usiwe na mtu wa kumlaumu tena pindi ambapo yatakapotokea ya kutokea. Kwa huyu ni Kajala ameweka hiyo memes na kusema kwamba yeye hata ndoa isijaribu hata kuja kwa sababu haitomkuta, yani hata isijisumbue, haitomkuta nyumbani. Kwa hapa ni kama amewaeleza wale wote ambao wanauishi kuwa na Kajala kwenye mahusiano alafu wanategemea ndoa na yeye. Anakuambia msijisumbue, yeye ni hamtomkuta nyumbani kabisa, yani hayuko tayari kabisa kwa habari ya ndoa. Je, mpaka lini? Hilo swali anaweza kulijibu yeye mwenyewe binafsi, ana majibu yake yeye binafsi. Drop comment yako hapo uniambie kwamba unahisi Kajala yuko sahihi kabisa na hayo majibu yake kuhusiana na ndoa, kwamba yani yasijisumbue kabisa kwa sababu ya yuko tayari na haitomkuta nyumbani, ama amezungua kutokana na umri wake inabidi aolewe na kadhalika. Hebu niambie hapo. Lakini pia kuna maswali yangu ambayo nilikuachia mwanzoni kabisa kwamba wewe kwa upande wako unahisi ni kwa nini unahitaji kuingia kwenye ndoa? Kwa nini uolewe? Kwa nini unataka kuoa ama kuolewa? Ni sababu zipi za kufanya uingie humo? Lakini nikakwambia not that hizo sababu zako ndio, yani hilo jibu lako ndo litatengeneza ndoa yako. Yani kwamba afya ya ndoa yako inategemeana na majibu ambayo utayatoa hapo, ama yatakayo hayo majibu ambayo yatakusukuma wewe uingie kwenye ndoa. Kama ni hivyo shinikizo la wazazi, basi hiyo ndoa uko ndani, majibu yako utakuja kuyapata yani mkiingia kwenye ndoa. Kwa maana kwamba ya uko tayari, ila wazazi tu kwa mwisho wa siku mnapigana tu vibao humo ndani na kuachana, kutalakiana na hivyo. Kwa kila kitu huwa kina sababu zake na issue nyingine kama hizo. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi.